Maafisa wa polisi kaunti ya Kisii wanaendelea na uchunguzi wa vurumai lililoshuhudiwa katikati mwa mji wa Kisii jana jioni na kuwaacha watu 10 na majeraha. Naibu mkuu wa polisi eneo hilo pia alijeruhiwa kwenye tukio hilo. Sasa wito wa viongozi wa eneo hili ni kwa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuchunguza tukio hili kama Crispin Otieno anavyoarifu.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara kadhaa katika mji wa Kisii Jumamosi jioni. Makabiliano makali baina ya wanabodaboda wanaomuunga mkono mrengo wa Kenya Kwanza wakikorofishana na wenzao kutoka mrengo wa Azimio. Chanzo kikiwa ni mkutano wa kisiasa ulioandaliwa siku ya Ijumaa na mrengo wa Azimio, ambapo wafuasi wa Kenya Kwanza walihisi baadhi ya viongozi wao walidhalilishwa. Matokeo ya makabiliano hayo yakiwa ni hasara tele. Vijana 10 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kisii.
Nilikuwa kwa ofisi kama kawaida, kazi yetu. Watu wakakuja ambaye walikuwa wengi sana, wakaanza kutuvamia wakiwa wanasema wao wanapewa support na serikali ya Ruto. Hiyo ndio kitu walikuwa wanasema, wakisema ati hawatambui serikali ya kaunti. Wakatuvamia kwa ofisi yetu, wakaumiza pikipiki zaidi ya 8, walikuwa wanakatakata na majembe na mapanga walikuwa nayo. Pikipiki ziliumia, pikipiki 7 walipasua mbaya sana.
Gavana wa Kisii Simba Arati amekashifu wanasiasa na waziri wa usalama wa ndani kuhusu yaliyojiri.
My brother Kindiki, can you control your officers? Because I'm told they are under instruction to frustrate the running of the county government business so that they are seen to be a disorder. It's unfortunate that people who are breadwinners, they are now sleeping or they are lying in beds in the hospital under the full glare of the police officers.
Hali hiyo tete pia imekashifiwa na kiongozi wa Azimio Raila Odinga ambaye amesema kuwa wapinzani wa muungano wa Azimio wanapaswa kuasi siasa za fujo, akitaka asasi za usalama kuchukua hatua kali kwa wale waliotekeleza machafuko hayo. Kufuatia hali tete iliyogubika mji wa Kisii hapo jana jioni, maafisa wakuu wa idara ya usalama sasa wanasema kwamba wanaendelea na msako mkali ili kujua wale wote waliohusika katika mashambulizi ya hapo jana na sheria itachukua mkondo wake. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.